Nataka kurudi mjini. Nikamwambia karibu sana mjini. Nataka kuimba mpaka nigaregare. Kuimba hakatazwi mtu, si ndio? Tupo kwa ajili ya kuwaweka sawa Waislamu na watu wote waliosikia habari ya MZEE Yusuf. MZEE Yusufu maarufu katika waimbaji wa taarabu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani nilipata bahati ya kutembelea Chanika. Wakati natoka kutoa mawaidha msikitini, nikapita barabarani karibu na nyumba ya MZEE Yusuf. MZEE Yusuf aliponiona akanifata, akaja mpaka pale kwenye gari, na mimi nikawa niko ndani ya gari, yeye yuko nje. Tumesalimiana vizuri. Baada ya kusalimiana, mimi nikamuuliza kuhusiana na kauli yake aloisema kwamba yeye anataka kurudi mjini. Nilipomuuliza akasema, pale nimefanya mustatirun, nimeficha kitu. Lengo ni kuimba kaswida katika kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kusifia Uislamu, au kusifia mambo yote yaliyo mema, ndo lengo. Lakini nimefanya mustatiru kama surprise hivi, watu ni wastukize tu. Mimi nilipoona anazungumza vile, ndo nikamsapoti kwamba kuimba si vibaya, we imba tu kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kwa ajili ya kusifu mambo mema, au kusifu Qur'ani, kuimba kwa kuisifu Qur'ani au kumsifu Mtume au kusifu mambo mazuri mazuri, haijakatazwa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa ile kauli yangu nikisema ni narudi mjini, shekhe, huntaki nije mjini
Mjini kuzuri, njoo.
eh? Basi mimi nashukuru na kauli yako hii, mimi mjini narudi na nitarudi, nitaimba. Nakatazwa kuimba shekhe?
Ukatazwi.
Maalim, jazakallah khair.
Kheri inshallah.
Walimu hawa ni mashehe wazito, wamenikaribisha mjini.
Karibu sana. Karibu mjini.
Wewe nani? Acheni bwana, nacheni nije kuimba mpaka nigaregare.
Karibu mjini, karibu.
Dawa dawa.
Isipokuwa kuimba taarabu, hiyo ndo mushkil. Sasa kumbe alikuwa kafanya khadaa, amewakhadaa Waislamu kwamba kumbe lengo lake ilikuwa ni kurudi tena katika uimbaji wake wa taarabu. Kwa kweli, kwa sababu yeye ni mtu wetu, Muislamu mwenzetu, kwa hiyo tunasikitika kwa hili, kwa sababu yeye tulimwamini, tulimpenda zaidi, na tulikuwa tuko tayari katika kumsaidia mambo kadhaa kwa ajili ya Uislamu. Lakini tena ndugu yetu karudi katika mabalaa yale yale. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almustaghfiru min adh-dhanbi, mtu mwenye kutaka msamaha kutokana na dhambi alizozifanya, wa huwa muqimun alaihi, hali ya kuwa anaendelea nazo, kalmustahzii birabbihi, ni kama mtu mwenye kufanya mzaha na Mola wake, yani anafanya istihzai na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vizuri zaidi mtu akiamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu arudi kiuhakika. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kumuhusia ndugu yetu kwamba awe na msimamo ule ule, awe na msimamo ule ule, hata kama atapata changamoto katika Uislamu. Lazima upate changamoto. Wamepata tabu mitume, wamepata tabu maswahaba, itakuwa sisi bwana. Kwa hiyo ukishaamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kubaliana tu na kila ambalo linakufika ili upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na am hasibtum an tadkhulul janna, hivi mnadhani mtaingia peponi hivi hivi tu?
Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, hali ya kuwa mifano ya waliopita haijakufikieni. Mifano gani? Massathumul ba'sa, walipata tabu, wadharra, na madhara, wazulzilu, na wakatikiswa kisawasawa, hata yaqula rasul, mpaka mtume akawa anasema, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye, yani maswahaba, wakawa wanasema kuulizana, mata nasrullah, lini nusura ya Mwenyezi Mungu itatufikia? Basi Sayyiduna Jibril analeta aya kwa kusema ala inna nasrallahi qarib, jueni au sikilizeni au fahamuni kwamba hakika nusura ya Mwenyezi Mungu iko karibu mno. Basi wale wanazidi imani na wala hawarudi nyuma. Na Waislamu wa kweli ni wale wenye msimamo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 33, minal mu'minina rijalun, katika Waislamu kuna watu madhubuti, sadaqu ma ahadullah alayhi, wanatekeleza kwa vitendo yale waliokubaliana naye Mwenyezi Mungu. Faminhum man qada nahba, miongoni mwao wamo waliomaliza mkataba wao kuishi. Wa minhum man yantadhir, na miongoni mwao wamo wanaosubiria muda wao kufika, haujafika muda wao wa kuondoka katika ulimwengu, yani mkataba wa kuishi haujaisha. Lakini Mungu anasema wama badalu tabdila, na wala hawajabadili msimamo wao hata chembe. Kwa hivyo Muislamu yoyote asiyekuwa na msimamo huyo, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atulinde, anakuwa minal munafiqin, katika wanafiki. Maana Muislamu barabara anakuwa na msimamo wala hayumbiyumbi. Sasa tunamuhusia ndugu yetu MZEE Yusuf kwa mapenzi makubwa kwa ajili ya Allah, awe na msimamo, asiyumbeyumbe. Taarabu itakusaidia nini bwana? Alafu lazima uelewe kwamba kama si sasa hivi, baadaye sisi min ashabil qubur, nasiru min ashabil qubur, tutakuwa miongoni mwa watu wa makaburini, yani manake tutazikwa. Kwa hiyo lazima uogope, usifanye maskhara. Hapa ni sehemu ya kupita tu. Mungu anaweza kukupa mtihani akakupa mapesa kama unavyotaka, alafu baada ya muda mfupi akakuchukua, balaa kubwa likakuthibitikia. Kwa hivyo bora kuwa na msimamo. Mtu akiwa na msimamo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana thamani kubwa mno. Bila ya kuwa na msimamo, basi duniani tutapata tabu. Na katika hadithul Qudsi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza wazi wazi kwamba yabna Adam, ewe mwanadamu, anta turid, wewe unataka mambo yako nikutengenezee ya duniani hapa, wa ana urid, na mimi nataka uniabudu. Fa in sallamtani fima urid, kama utasallim amri katika yale ninayoyataka mimi, kafaituka fima turid, mimi nitakutosheleza katika unayoyataka. Wa in lam tuslimni fima urid, na kama hukusallim amri katika ninayoyataka, atabtuka fima turid, nitakutaabisha katika hayo hayo unayoyataka. Wala yakunu illa ma urid, na hayawi isipokuwa ninayoyataka mimi. Yani ina maana kwamba wewe mwanadamu unataka maisha mazuri ya duniani na Mwenyezi Mungu anataka umwabudu. Basi ukimwabudu atakutengenezea dunia na akhera. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika dua aliyotusisitiza tuiombe sana, alisema tuombe rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, Mola wetu tupe mema katika dunia na utupe mema katika akhera na utukinge adhabu ya moto. Mema ya duniani ni kuishi vizuri, kuishi vizuri kwa amani, kwa raha, kwa neema. Na mema ya akhera ndo kama tunavyojua kunusurika na balaa la moto na kuingizwa katika Jannatul Firdaus. Kwa hiyo yani kushindwa kwa duniani hakuna kipimo. Walfashalu fi dunya laysa miqyas haithu anna almu'mina yanjahu inda Allahi walau rasaba fi dunya, yani kushindwa kwa duniani mtu akakosa utajiri hakuna kipimo mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu alikosa utajiri basi hatumpi pepo. Hicho kitu hakipo. Walfashalu fi dunya laisa miqyas, haithu anna almu'mina, ni kiasi tu kwamba Muislamu wa kweli yanjahu inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu anafaulu kwa kuingizwa peponi, walau rasaba fi dunya, japokuwa duniani alishindwa akawa na maisha ya chini kabisa. Kwa hiyo kuwa na maisha ya chini kabisa si sababu ya mtu kukata tamaa. Unatakiwa umche Mwenyezi Mungu kwa hali zote, yani wewe ndio utakuwa muumini wa kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, lakini alikuwa anafunga jiwe tumboni kwa ajili ya njaa. Sasa yeye anaweza kumwomba Mwenyezi Mungu mawe yakageuka dhahabu, lakini bado anatufundisha kwa vitendo, kitendo cha yeye kufunga jiwe ili apate uzito asije akapeperushwa na upepo kwa sababu ya njaa. Kule kufunga jiwe tumboni ni kutuelimisha sisi kwamba tuwe na uvumilivu katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu Waislamu pamoja na watazamaji kwa jumla, nachokujulisheni ni kwamba alituhadaa, na Mtume anasema man ghashana falaysa minna, mtu mwenye kutuhadaa huyo si katika sisi. Alituhadaa, alitufanyia khadaa, na inasemekana alisema kwamba nyinyi mnanishughulikia mimi kuniuliza uliza kuhusu habari ya taarabu, kwani huo moto si nitaenda mie? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa. Al-amnu min makri llahi kufrun, kujiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu tayari ni kukufuru. Ukitamka tu namna hiyo kwamba huo moto si nitaenda mie, kwani mtaenda nyie, tayari wewe ni murtadi, umetoka katika Uislamu na unatakiwa utoe shahada upya kabisa na ufanye istighfari za kutosha. Kwa hiyo ndugu zangu, na kutoeni shaka kwamba yani na kuelewesheni kwamba huyu ndugu yetu alitufanyia khadaa, alituhadaa, yani alitudanganya kwamba yeye anataka kuimba kaswaidi hizi za kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kaswida za kusifu Uislamu na mambo mengine mazuri mazuri mazuri. Ndo ilikuwa ametuambia hivyo, yani yeye kaficha, alafu ukimuuliza kichochoroni huko anakwambia nataka kufanya surprise, lengo ni kuimba kaswida, lakini kumbe si mkweli. Aliahidi kuimba kaswida, tahamaki karudi katika kuimba taarabu. Subhanallah, hatari kubwa. Nimeona kwenye simu alivyokuwa anaimba, wanamuuliza wanawake, mnataka nini nyinyi? Tunataka utamu sie. Sema mimi mtu mzima, mtu mzima nini bwana, hivi na hivi. Akawaambia basi haya, waleteni waleteni waje kupata utamu. Subhanallah, si utamu huo shekhe, hayo ni madhambi. Watakusanyika hapo wanawake, watakunywa ulevi, watapanga mambo ya uzinifu na mabalaa mengine. Kwa hiyo hatari kubwa, na yeye atabeba mizigo mikubwa mikubwa ya madhambi. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie ndugu yetu awe na msimamo ule ule wa kuacha vitu kama hivyo vya taarabu, arudi kwa Mwenyezi Mungu ipasavyo kurudi. Na kwa Mwenyezi Mungu bado hajakosa, hajakosa kwa sababu hajafa. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man taba qabla mautihi, mwenye kutubu kabla ya kufa kwake, bisaatin, kwa muda wa saa moja tu, dakika 60 tu, mtu akifanya toba kabla ya kufa kwake, basi dakhala aljanna, taba Allahu alaihi, Mwenyezi Mungu anakubali toba yake Na siku ya Kiyama mtu huyo ataingia peponi kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na watazamaji wote, lengo ilikuwa ni kuweka wazi kuhusu ndugu yetu MZEE YUSUF kuwa aliwahadaa Waislamu kwa kuwa alisema anafanya surprise, lakini imekuwa kinyume chake. Yani alitudanganya kuwa yeye ataimba kaswida, matokeo yake karudi kuimba taarabu kama kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba amtilie nuru katika moyo wake apate kufanya mabadiliko.